Tunaendelea moja kwa moja na lile somo la kisima.
We are proceeding with the lesson of wells.
Haleluya. Tunaendelea na lile somo la kisima,
We are proceeding with the lesson of well.
na hapo tulipokuwa tumeanza tulitoa maelekezo mwanzo wa somo hili.
And where we have started, we gave instructions at the beginning of the lesson.
Tulipokuwa tunaanza tulitoa maelekezo juu ya miujiza iliyofanyika kwenye visima.
When we were starting, we gave instructions upon the miracles that were done on the well.
Na muujiza wa kwanza tuliona kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati Hajiri anamkimbia bibi yake,
And the first miracle we saw in the book of Genesis, when Hagar, he ran away from her boss. She ran away from her boss, who was called Sarah.
anayeitwa Sara. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Wazo alilotoa Sara
The opinion that Sarah gave to bring honor on the family so that Abraham should sleep with his servant, that thought entered into the servant and was received,
kuleta heshima kwenye familia ili Ibrahimu atembee na mjakazi. Hilo wazo liliingia kwa mjakazi na likapokelewa. Mjakazi akatembea na yule baba kwa agizo la Sara.
and the servant slept with the father according to the instruction of Sarah.
Lakini mimba ilipoonekana, Sara akaanza fujo.
But when she conceived, Sarah started the fight.
Huko ndiko tulikotoka.
That's where we came from.
Praise Mungu awabariki.
May God bless you. Praise Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ilikuwa ni moja ya maelekezo katika vile visima.
That was one of the instructions upon those wells.
Tulizungumza visima na tukapata visima vinane ambavyo visima vile vyote vilitenda muujiza.
We spoke wells, and we got 8 wells. Upon those wells, they did miracles.
Lakini kisima cha kwanza tulikuwa tumeona jina lake.
But the first well, we saw its name.
Yule Hajiri alipokuwa anahisi kufa, anakimbia kwenye familia, akaelekea polini akiwa ni mjamzito.
That Hagar, when she was feeling like dying, running away from the family, she went to the wilderness. When she was pregnant, what happened?
Hali iliyojitokeza, alikuwa haelewi mahali pa kwenda, akalala sehemu yenye chemchemi.
She did not know where to go. But she slept somewhere.
Alipolala pale, malaika akatokea kwa sababu ya kisima.
When she slept there, an angel appeared because of the well.
Akamuuliza Hajiri, nini unakimbia?
And he asked her, why are you running away?
Akasema, bibi yangu anataka kuniua.
He said, my boss, she wants to kill me.
Akamwambia, rudi ukanyenyekee kwake na uombe msamaha.
And he told him, return and go and humble yourself under her and ask for forgiveness.
Na kile kisima kiliitwa Beer-lahai-roi.
And that well, it was called Beer-lahai-roi.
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 Na hicho kisima kikatambulika.
And that well, it was acknowledged, meaning that she saw God, the one who was redeemed her.
Maana yake ni kwamba yeye alimuona Mungu aliyemkomboa. Tukaenda kisima cha pili, tukaona kimechimbwa na Ibrahimu.
We went to the second well, and we saw it was drilled with Abraham.
Na kile kisima kilianza vurugu, watu wakapigana.
And that well, it started a fight. People fought.
Kile kisima walipokigombania kikaitwa Eseki.
That well, when they fought for it, it was called Esek, meaning that people have fought for it.
Maana yake kwamba watu wamegombania. Kilikuwa kina maji yaliyovutia kwa kila mmoja wao, ndio maana waligombana.
It had water that was attractive for everyone. And that is why they fought.
Kile kisima kikaitwa Eseki.
That well, it was called Esek.
Lakini walivyogombana, fujo ikawa kubwa.
But when they fought, the fight was very big.
Wakamuona Ibrahimu kuwa ndio kusababisha hayo.
And they saw Abraham that he caused it.
Lakini season yake, wakati wake ilikuwa ni wakati wa Isaka aliyekuwa amechimbua.
But the source at that time, it was at the time of Isaac, who was drilled.
Tunaona kwenye Biblia kile kisima kilipogombaniwa kikapewa jina la Eseki, watu wakazoa kifusi wakakifukia.
We saw in the Bible that well, when it was fought upon, it was given the name Esek, and people dug a well and they covered it.
Kuna mambo mengi yanatokea ambayo unaweza ukayaanzisha, watu wakagombania, alafu wakayaharibu, ikawa ni biashara au pengine mahusiano, kikaitwa kile kisima Eseki.
There are a lot of things happened that you may start, and people may fight for them, and then they destroy them. Maybe it's a business or maybe relationship. It was called Esek.
Lakini akachimba kingine akakiita Sitna, manake nacho waligombana.
But he dug another one, and he called it Sitnah, meaning that it was fought for.
Akachimba kingine akakiita Rehoboth, maana yake Bwana ametuongeza katika nchi ya ugeni na maisha yetu yamepata nafasi.
He dug again, and he called it Rehoboth, meaning that the Lord has increased us in the land of the, and our lives have got a place.
Nitabiri leo kwako kwamba maisha yako yaliyofanyiwa fujo kwenye madhabahu hii yamepata ongezeko.
And it will be to you that your life that was destroyed in this altar, they have been increased.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hivyo visima vitatu jumlisha kile cha nne.
So those three wells, adding the fourth one.
Leo tunahama hapo, tunaenda kisima kingine ambacho na chenyewe kilifanya miujiza.
Today we are shifting. We are going to another well That it also, it did a miracle.
Sema amen.
Say amen.
Nilikuwa nafanya intro, sema amina kule tulikotoka ili tujue tunakoelekea.
I was doing an introduction where we're coming from so that we may know where we're going.
Hallelujah.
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 Leo twende kwenye kitabu kile cha Mwanzo.
Let us go to the book of Genesis.
Nataka nikuonyeshe somo jingine ambalo kuna kisima nacho kimefanya mambo makubwa.
I want to show you another lesson that there is a well which has also done a big thing.
Na somo nikupe jina la somo.
Let me give you the heading of the lesson.
Somo linaitwa hivi: Kisima cha Harani.
The lesson is called The Well of
Kisima cha Harani
Haran.
kitakuwa ni kisima chetu kwenye listi yetu, kitakuwa ni kisima cha 4 katika vile visima vilivyopita.
It will be our well in our list. It will be the fourth well. Up.
Kuna cha kwanza, kuna vitatu, ni vinne, hiki kitakuwa cha tano.
There's the first, the third. This will be the fifth one.
Kote kumeonekana miujiza.
We have seen miracle there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuliona kwamba kwa nini miujiza mingi inatokea kwenye visima.
We saw why a lot of miracles happen on the well.
Yule Sara alipatikana kwenye kisima
That Sarah was gotten at the well so that she may be the wife of Isaac.
ili awe mke wa Isaka. Lakini tukaona pia Raheli na yeye alipatikana kwenye kisima ili awe mke wa Yakobo.
And we saw Rachel, she was found at the well so that she may be a wife of Jacob.
Sasa tunaendelea na visima.
So we are proceeding with the wells.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Kitabu kile cha Mwanzo
The book of Genesis,
ile sura ya 29 nitanukuu kama ifuatavyo.
chapter 29. I will read.
Biblia inasema, kisha Yakobo akashika njia yake akafika nchi ya wana wa mashariki. Mstari wa pili, naye akaangalia na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho, kwa sababu katika kisima kile hunywesha makundi, na palikuwa na jiwe kubwa juu ya kinywa cha kisima. Makundi yote hukusanyika huko, watu wakafiringisha hilo jiwe katika kinywa cha kisima, wakawanywesha kondoo na kulilisha kundi, na kulirudisha jiwe juu ya kichwa cha kisima mahali pake. Yakobo akawauliza, ndugu zangu, watu wa wapi ninyi? Wakasema, tu wa Harani sisi. Akawauliza, je, mnamjua Labani mwana wa Nahori? Wakasema, tunamjua. Akawauliza, je, hawajambo? Hajambo? Wakasema, hajambo. Tazama, Raheli binti yake anakuja na kondoo. Akasema, tazama, ukali mchana, kondoo wala sio wakati wa kukusanya wanyama. Wanywesheni kondoo, mwende kuwalisha. Wakasema, hatuwezi hata yakusanyike makundi yote, watu waviringishe jiwe katika kisima cha kisima, katika kinywa cha kisima, ndipo tunapowanywesha kondoo. Haya ni maelezo aliyokuwa naeleza yule aliyekuja kutaka kunywesha kondoo pale. Biblia inasema mstari wa 9 inasema, hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomuona Raheli binti Labani nduguye, ndugu wa mamaye, na kondoo za Labani ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kuliviringisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akanywesha kondoo za Labani ndugu wa mamaye. Yakobo akambusu Raheli, akainua sauti yake akalia. Yakobo akambusu Raheli, akainua sauti yake akalia. Bwana asifiwe.
Praise.
Yakobo akamwarifu Raheli ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye na ya kuwa ni mwana wa Rebeka. Basi akapiga mbio akampasha babaye habari. Ikawa Labani aliposikia habari za Yakobo mwana wa nduguye, kaenda mbio akamlaki. Akaenda mbio amlaki.
Akamkuta, akamkumbatia, akambusu, na yeye pia akambusu, akamleta nyumbani kwake, naye akamwambia Labani maneno hayo yote. Labani akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa ni nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine akaa kwangu. Yakobo akamtumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Bwana asifiwe. Mwisho hapo wa kunukuu, ili nikueleze haka ka historia katukio yamkini kakakufaa kidogo kwa sehemu kulingana na maisha ulionayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mshike jirani yako, mwambie sasa
Hold your neighbor's hand and tell them now
tunatafuta muujiza wa kisima.
we are looking for a miracle of the well.
Somo letu umelitambua,
Have you acknowledged the lesson?
kisima cha Harani.
The well of Haran.
Hiki ni kisima cha Harani.
This is the well of Haran.
Tunataka tuzungumzie mji wa Harani, alafu tuangalie kile kisima cha Harani, alafu tutaiona familia ya Labani, alafu tutaona ziara ya Yakobo, na baada ya ziara hiyo tutaona binti mzuri wa umbo na mzuri wa sura, na baada ya hapo tutaona makazi yao ya amani.
We want to speak about the city of Haran. And then let us look upon the well. And we'll see the family of Laban. And we'll see the journey of Jacob. And after that journey, we'll see a beautiful lady of form and face. And then we'll see of their shelter.
Lakini baada ya hapo tutakiona kisima cha Harani kikiwa tayari kwenye uzalishaji na mifugo ikibadilika rangi kwa sababu ya fito zilizowekwa kwenye kisima.
And after there, we'll see the well of Haran while it's ready for productivity and the animals changing colors because of the sticks that are put in the well.
Nataka leo ukitoka kwenye ibada hii, Mungu akatengeneze miujiza dabodabo.
I want when you come from this service, may God do miracles double, double.
Mungu akakupe miujiza dabodabo.
May God give you miracles double portion.
Unapoenda kumaliza mwaka huu, Mungu akakupe favor ya mafanikio.
When you're going to wind up the year, may God give you the favor of success.
Katika mji huu wa Dar es Salaam hautalia tena pango la nyumba, wala hautalia kukosa wateja.
In this city of Dar es Salaam, you will not cry about rent. You will not cry by lacking customers.
Kwenye biashara zako unazofanya, kuna mkono wa Mungu utapita hapo ukitoka kwenye kisima cha Jesus Power.
In the business you're doing, there's the hand of God that's going to pass after coming from the well of Jesus' power.
Mpe Bwana makofi na vigeregere, alafu sema haleluya kubwa.
Clap your hands for Jesus and then say hallelujah.
Sema tena haleluya kubwa.
Say a big hallelujah.
Alafu mpe 5 jirani yako mmoja, mwambie sasa inaanza.
Then give your neighbor a high five. Tell them the work is starting now.
Wetu wa hivi visima, nataka hiki kisima cha Harani.
In this system of wells, I want this well of Haran.
Harani ulikuwa ni mji wa makazi ya watu, lakini kisima kile kilikuwa ni kisima cha muujiza kwa mwenye kuhitaji miujiza.
Haran was a city, but that well, it was a well of miracle to the one who needs a miracle.
Unaweza kuwa na shida kwenye afya yako, unaweza kuwa kuna shida kwenye uchumi, ukawa na shida kwenye mahusiano, lakini pia shida kwenye ndoa.
You may have a problem in your health. You may have a problem about your finances. You may have a problem in your relationship, but the problem in your marriage.
Ukinifuata kwa somo hili leo, kuna kitu kinaweza tokea.
When you follow me in this lesson, there's something that may happen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Wakati tunaenda na Mchakato huu nikaiona safari ya Yakobo.
When we are proceeding with these strategies, we saw the journey of Jacob.
Alikuwa akimkimbia nduguye na akielekea ujombani.
He was running away from his brother, going to his uncle.
Hata nabii aliyepita hapa amejaribu kuleta hiyo sura, na hii ni mpango wa Mungu kabisa, ili utoke umekalili taarifa hii kwamba kuna kitu Mungu amekukusudia kwenye maisha yako.
Even the prophet who has passed here, he has tried to bring that face. And this is the plan of God, so that you may live while claiming this information, that there's something God has purposed in your life.
Ninaamini umekuwa na machozi mengi, ninaamini umepitia mambo mengi na mengine yamekosa majibu, lakini leo hii kuna kitu kinaenda kufanyika kwenye ulimwengu wa roho.
I believe you have cried. I believe you have passed through a lot, and others have lacked answers. But today, there's something that is going to happen in the spiritual realm.
Hakihitaji imani kubwa, kinahitaji uelewa tu mpana.
It does not need much faith. You just need to widen your faith.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hakihitaji imani kubwa, kinahitaji tu uelewa mpana ili utoke mahali ulipo nasa, alafu ukakutane na furaha ya maisha yako.
It does not need big faith. It just needs your understanding so that you may live where you are right now and to encounter the joy of your life.
Unaweza kuwa na miaka mingi umeamini sana imani, lakini maisha yakawa bado magumu.
You may have a lot of years, you have believed, but the life is so hard.
Na unaweza ukawa na miaka mingi umepambana na maisha ya kawaida, lakini bado hujaona majibu.
You may have a lot of years, you have fought with a normal life, but you have not seen answers.
Ni maombi yangu na dua mchana huu wa leo ukapate kitu kimoja tu kitakachokuheshimisha siku zote, na hili ni neno la Jehova.
It's my prayer and plea, and this afternoon, you may get one thing that may give you honor all your days. And this is the word of Jehovah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Ninawahurumia adui zako.
I pity your enemies.
Ninawahurumia sana adui zako.
I pity your enemies.
Kuna kitu wamekalili kwenye maisha yako, lakini kuna mshangao unakuja kwao watakapoyaona mabadiliko ambayo hawakuyadhania.
There's something they've claimed in your life, but there's an amazement that is coming to them when they see changes that they did not think upon.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Iwe ni mchana ni usiku, kuna kitu kinaenda kutokea.
Whether it's afternoon or night, something is going to happen.
Iwe ni asubuhi ni jioni, kuna kitu lazima kitokee.
Whether it's morning or in the evening, there's something that must happen.
Neno hili halitaturudia bure, litatimiza yale matakwa ya Jehova.
This word cannot stay still. It will fulfill the purpose of the Lord.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Chochote kilichoko mbele yako, kuna muujiza wa kisima unaenda kutokea.
Anything that is in front of you, there's a miracle of well that is going to happen.
Chochote kilichoweka partition, chochote kilichozuia baraka zako, ninauona mpenyo mchana huu wa leo, na utapenya waliponasa wengine, utapenya waliponasa wengine.
Anything that has put a barrier, anything that has prevented your blessings, I see a breakthrough this afternoon. You will break through where they've stuck. You will break through where they've stuck.
Kuna eneo na uona mkono wa Bwana utakusafirisha bila elimu kubwa, utakuhamisha bila akili nyingi.
There's an area, see the hand of the Lord. It will transport you to it will give you a shifting.
Ninaona mafanikio kwako ambayo yatakuja bila utaratibu, ambayo yatakuja bila utaratibu.
I see success upon you that they will come without order. They will come without order.
Wengi wanategemea elimu ili wafike eneo fulani, lakini kuna kitu nakiona kwako, hautategemea elimu ili kufika kwenye heshima yako.
Others depend upon your education so that they may reach somewhere. But there's something I see to you. You'll not depend upon your education for you to reach into your honor.
Kuna jambo ninaliona mchana huu, kuna nguvu naiona mchana huu inakwenda kuondoa hiyo aibu.
I see something this afternoon. There is power I see this afternoon that is going to remove that shame.
Maana aliyeitwa bibi leo hii amechumbiwa na amelipiwa mahali.
Because the one is called grandma, today she has been engaged and she has been given a dowry.
Kuna mtu ninamuona hapa, kuna jambo linaenda kutokea.
There's a person I see here today. There's something that is going to happen.
Yakobo alikuwa kisimani, akaona kuna jiwe kubwa, na lile jiwe limekandamiza mdomo wa kisima, lile jiwe limezuia kinywa cha kisima.
Jacob was at the well and he saw a big stone, and that stone has covered the mouth of the well. That stone has covered the mouth of the well.
Na sheria ya mji wa Harani ni kwamba lazima mchana ufike, lazima makusanyo yote yatokee, ndipo kondoo wote wanyweshwe.
And the law of Haran, it means the afternoon must come. They should gather around so that the flock should be watered.
Ile ni sheria ya mji wa Harani ya kwamba lazima waenee wote, kondoo wa miji yote wafunguliwe, ndipo mdomo wa jiwe utolewe, ndipo mdomo wa kisima utolewe.
That was the law of the Haran, that they must all gather, the sheep of whole city together, and then the stone should be removed, and then the mouth of the well should be removed.
Lakini Yakobo aliyekuwa anatoka kwa nduguye, aliyekuwa anamkimbia nduguye, alikiona kisima kimefunikwa na akajua kuna sheria za nchi.
And Jacob coming from his brother, he was running away from his brother. He saw the well covered, and he saw that there were walls.
Lakini kwa mamlaka ya Jehova, alipomuona binti mzuri anakuja, akagundua huyu hafai kuwa na utaratibu, huyu hafai kufuata sheria za nchi.
And by the authority of Jehovah, when he saw a beautiful lady coming, he discovered that she should not follow the order. She should not follow the law of the city.
Kuna mabinti wengi wako hapa wanasubiri kuolewa kwa utaratibu, wanasubiri kuposwa kwa utaratibu, wanasubiri kuingia kwa utaratibu.
There are a lot of ladies here. They are waiting to be married according to the orders. They are waiting to be married according to the order. They are waiting to According to the law.
Lakini Bwana ameniambia mchana wa leo kama mmoja wa mitume katika bara hili ya kwamba wewe utaingia bila utaratibu, ya kwamba utaingia bila utaratibu, ya kwamba utafanikiwa bila utaratibu.
But the Lord has told me this afternoon, as one of the apostles, that you will enter without order. You will enter without order. You will prosper without order.
Ni maombi yangu na dua.
It's my prayer and plea.
Yakobo amefika kwenye kisima, anaambiwa watu huwa hawanyweshi wala kondoo huwa haziingii mpaka masaa yale yakamilike.
Jacob has reached at the well. He's been told that they do not water, and the sheep do not enter until the time is complete.
Naona mahusiano yako yamezuiwa na utaratibu wa mizimu ya kwenu.
I see your relationship has been prevented with the laws of demons.
Naona ndoa yako imezuiwa na utaratibu wa desturi ya kwenu.
I see your marriage has been prevented with the laws of your clan.
Lakini Yakobo ameingia mchana wa leo, yeye anasema ni mgeni wa nchi, lakini hataishi utaratibu wa jiwe.
But Jacob has entered this afternoon. He's saying it's just he will not live according to the order.
Biblia inaniambia kwamba Yakobo ameingia mahali pale, akaona watu wanakuja pale, akawauliza wale watu ya kwamba huu ni mji gani?
The Bible tells me that Jacob has entered into that place. He saw people coming there. And he asked those people, what city is this?
Wakamwambia ni mji wa Harani.
And they told him it's Haran.
Yakobo akasema kumbe nimefika, huu ndio mji ule wa Harani.
Jacob said, I've reached here. This is the city of Haran.
Mnamfahamu Labani?
Do you know Laban?
Wakasema tunamfahamu.
And they said, yes, we know him.
Akasema mnamjua vizuri?
And he said, do you know him very well?
Wakasema tunamfahamu.
And he said, yes, we know him.
Tena binti yake ni yule anakuja, ana kondoo wachache wa yule baba.
And his daughter is coming. She has few flocks of sheep.
Labani alikuwa hajafanikiwa, alikuwa hajawa na zizi kubwa la kutunza kondoo wengi.
Laban has not prospered. He had no much flocks. He had no much flocks of sheep.
Biblia inasema akaenda binti mmoja mzuri akitaka kwenda kunywesha, akakuta masaa ya kunywesha bado, lakini Yakobo ameingia pale.
The Bible says a certain lady was beautiful went there. She went to water the flocks. And she saw that the time has not yet come. But Jacob has entered there.
Kumbuka ndio yule mbarikiwa aliyekuwa ameweka agano na jiwe, akalipaka mafuta jiwe, na kwenye kisima amekuta mfuniko wa jiwe.
Remember, he is the blessed one who has put a covenant with the stone, anointed the stone. And at the well he saw the stone of it is in his authority.
Ni ndani ya mamlaka yake. Biblia inaniambia Yakobo akaliondoa lile funiko la lile jiwe, akamwambia yule binti, nywesha hao kondoo wako.
The Bible tells me Jacob removed the stone, removed the stone, and he told that lady, water your sheep.
Kumbe wananchi wamempa siri kwamba huyo ndio binti wa Labani.
So the people told him the secret that she's the daughter of Laban.
Ile timu ya watu waliokuwepo walimpa sheria Yakobo kwamba jiwe hili haliwezi kuondolewa.
She was among the people. They got the law that this stone cannot be removed.
Lakini Yakobo alipomuona binti akaivunja ile sheria yao, akaliondoa lile jiwe pale.
And when Jacob saw the lady, she erased that law and removed that stone.
Binti akaingiza kondoo kwenye maji.
And lady entered the flocks.
Binti akaingiza kondoo kwenye maji.
Entered the flocks.
Kondoo wa madhabahu hii ninaona wanaingia kwenye utajiri.
The flocks of this altar, I see them entering into wealth.
Kondoo wa madhabahu hii ninaona wanaingia kwenye baraka, wanaingia kwenye neema, wanaingia kwenye ndoa.
The flocks of this, they're entering into blessings. They're entering into grace. They're entering into marriage.
Biblia inaniambia kwamba mambo yaliyokuwa yanaendelea pale, maandiko yanasema kwamba wale kondoo wakanywa maji.
The Bible tells me that the things which are going on, the Bible says that flock drank water.
Walipomaliza kunywa maji, wakati Raheli anashangaa kwamba nini hiki kimetokea, wakati Raheli anashangaa huyu ni nani anayenisaidia, ametokea wapi baba huyu?
When they finished drinking, when Rachel was amazed that what has happened here, when Rachel was amazed, who is this helping me? Where has he come from?
Kondoo wakiwa wameshakunywa maji, Yakobo akamfuata Raheli akamwambia, wewe ni mtoto wa Labani?
When sheep has already drunk water, Jacob went to Rachel and he asked him, are you the daughter of Laban?
Akasema mimi ndio.
And she said, yes, I'm her.
Akasema sasa mimi ni mtoto wa ndugu yake na Labani.
And he told her that, I am daughter of Rebecca.
Biblia inasema Yakobo akaamua kumbusu Raheli.
The Bible says Jacob kissed Rachel.
Ninaona busu la baraka linakufuata.
I see the kiss of blessing follow you.
Ninaona busu la heshima linakufuata.
I see the kiss of blessing.
Wale waliokuwa wamekukataa, wale waliokuona hufai, ninaona busu la baraka linakuja.
Those who denied you, who saw that you are unworthy, I see a blessing kiss.
Wale waliojua huwezi kufanikiwa na wakaona huwezi kuolewa na wakaona huwezi kujenga nyumba, hauwezi kumiliki gari zuri, sasa kuna busu linakufuata.
Those who thought that you'll not prosper and thought that you'll not be married and maybe you could not build, you cannot own a car. I see a kiss following you.
Kuna busu linakufuata ili maisha yako yabadilike.
There is a kiss coming to you so that your life may change.
Biblia inasema akambusu Raheli, alafu kwa furaha ya maono ya mbele Yakobo akapiga kelele akalia kwamba jamani, mbona baraka zinatimia mapema?
The Bible says he kissed Rachel, and then because of the joy, Jacob cried. The blessings are being fulfilled early.
Huyu mbona ndio mke wangu wa kesho?
If this is my wife of
Huyu mbona Ndio mke wangu wa kesho.
This is my wife of tomorrow.
Mbona unanipa mtu mzuri hivi?
You have given me a beautiful wife.
Yakobo akakumbuka agano la jiwe.
Jacob remembered the covenant of the stone.
Nataka Mungu akukumbushe mateso fulani na kuonyeshe unakoelekea.
I want God to remind you of the torment. Show you where you're going.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
By power, by fire.
Kwa nguvu na kwa moto.
Ninaona maisha yanaenda kubadilika.
I see life is going to change.
By power, by fire.
Kwa nguvu na kwa moto.
Ninaona unaenda kuinuka.
I see that you're rising.
Bwana hawezi kukuacha kwenye aibu.
The Lord may not leave you in shame.
Umekwisha fika kwenye kisima cha maji.
You have reached at the well of water.
By power, by fire.
Kwa nguvu na kwa moto.
Ninaona maisha yanabadilika.
I see life changing.
Ninaona haufukuzwi pango tena.
I see that you're not chased because of kwa nguvu na kwa moto.
By power, by fire. Ninaona maisha yanabadilika.
I see life changing.
Ninaona mahusiano yako yanabadilika.
I see your relationship changing.
By power, by fire.
Kwa nguvu na kwa moto.
Ninaona kazi yako inarudi tena.
I see your working returning.
Biblia inaniambia kwamba kwenye hii kisima cha Harani Yakobo hakujua atapata mke, lakini alipokuta sheria iko kwenye jiwe akajua Yesu ametangulia pale.
The Bible tells me that in this well of Haran, Jacob did not know that he would get a wife. But when he saw the law, he knew that Jesus has gone before him.
Nataka nikwambie mpendwa, hata yule waliyemfanya bibi ghafla leo amenunuliwa kichwa cha cherehani.
I want to tell you that even the one who was made suddenly today has been,
Nasema wewe unaenda kumiliki gari la kifahari.
you are going to possess a car.
Nasema unaenda kununuliwa kiwanja, unaenda kujengewa nyumba.
You are going to be bought a land for. You are going to be built a house for.
By power, by force.
Kwa nguvu na kwa moto.
Maisha lazima yakabadilike.
Life must change.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hands and say hallelujah.
Maisha yako lazima yabadilike.
Your life must change.
Ni kweli inawezekana umeachwa, ni kweli inawezekana umekataliwa, lakini kisima kina maji.
It's true, maybe you have been left. It's true, maybe you are refused. But the well has water.
Kisima kina maji.
The well has water.
Hata kama wameweka jiwe, hata kaburi la Lazaro lilikuwa na jiwe, hata Musa naye alikuwa anakimbia Farao, lakini alipofika kwa Reueli akakaa kwenye kisima, na hapo ndipo mkewe alikuja.
Even if they put a stone, even the grave of Lazarus had stone. Even Moses was running from Pharaoh. But when he reached Reueli, he sat at the well. And that's where his wife came from.
Naona Raheli na huyu mke wa Yakobo, muujiza wao ni unafanana, na huo muujiza utafanana na wewe, huo muujiza utafanana na uchumi wako.
I see Rachel. The miracle resemble. And they will resemble you. That miracle resemble you.
By power, by force, by power, by force.
Kwa nguvu, kwa nguvu na kwa lazima.
Ninaona anga linafunguka.
I see the doors opening.
By power, by force.
Kwa nguvu na kwa lazima.
Ninaona uchumi wako unafunguka.
I see your finances opening.
Ninaona mahusiano yanafunguka.
I see your relationship opening.
Kuna mtu ninaona unapona mguu wako.
I see you being healed.
By power, by force.
Kwa nguvu na kwa lazima.
Kuna vitu naona vinabadilika.
I see things changing.
By power, by force.
Kwa nguvu na kwa lazima.
Kuna mahusiano yanabadilika.
There's a relationship changing.
Ni kweli umelia vya kutosha.
It's true you have cried.
Ni kweli umelia vya kutosha.
It's true you have cried.
Ni kweli umehuzunika vya kutosha.
It's true you have been in sorrow.
Umekaribia pazuri wamekuzuia, lakini by power, by force ninaona maisha yanabadilika.
You have came near to your good place. Kwa nguvu na kwa lazima. I see your life changing.
Maana hiki ni kisima cha halali.
Because this is a well of Haran.
Hiki ndicho kisima cha halali.
This is a well of Haran.
Hakuna sheria ya kuzuia muujiza wako.
There is no law to prevent your miracle.
Inawezekana serikali imeweka sheria, hauwezi kupata kazi bila vyeti, lakini leo hii kuna kazi inafunguka, kuna ajira inafunguka, kuna shirika linafunguka, kuna huduma inafunguka, na uchumi unafunguka.
Maybe the government has put a law. You cannot get to work without certificates. But today, there is a work opening. There is a job opening. There is an institute opening. There's a ministry opening. There's a finances opening.
2023 ninaona muujiza umekaa hewani.
2023. I see a miracle on the air. Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitu kinaenda kutokea.
There's something that is going to happen.
Sema haleluya.
Say hallelujah. Of the Lord.
Biblia inasema kwenye mstari wa 30 na kwenye sura ya 30 na mstari wa 37 kuna kitu kina Yakobo akatoa fito
The Bible says in verse 30, chapter 30, verse 37. Jacob took the sticks of
za mlubna mbichi na mlonzi na mwaramoni, kazibambua maganda, mistari mieupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji pale walipokuja wanyama wenyewe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito. Sema mbele ya hizo fito.
In front of the sticks.
Sema tena, mbele ya hizo fito.
In front of the sticks.
Wanyama wakapata mimba.
And the flocks bred.
Hiyo natamani niendelee wiki ijayo. Muda si rafiki.
I wish to proceed next week.
Rafiki.
Time is not friendly.
Muda si rafiki.
Time is not friendly.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Nahisi kumalizia wiki ijayo.
So let us wind up next week.
Kama hapa katikati hakutakuwa na ratiba.
If in the midst there will no be no
Na nimekuwa na mkutano unaandaliwa kule Iringa. Natamani ule mkutano nitume tu mtu, mimi nitulie hapa na wewe mpaka tumalize somo letu. Kuna kitu nimejifunza hapa.
There's something that I've learned here.
Sijui kama wewe unaweza kunielewa vizuri.
I don't know if you may understand me very well.
Kuna vitu kadhaa hapa kwenye theolojia yetu, haleluya, ambavyo naweza kuviona kwa mtu ambaye maisha yamemkataa kabisa, mtu ambaye hana mlango wa kutokea, mtu ambaye anasakamwa na madeni sugu, mtu ambaye anaachwa bila utaratibu.
There are a few things here in our theology that you can see in a person who has hard life, a person who has no door to go through, a person who is full of debts, a person who is lived.
Ninashangaa kuna kitu kimeandaliwa.
I'm amazed that there's something that has been prepared.
Yaani yule aliyekuwa hana dalili za kuonekana, kuna jambo linaenda kutokea.
The one who had no sign to be revealed, something is going to happen.
Hata yule ambaye alikuwa hazai kabisa, kuna kitu kinaenda kutokea.
Even the one who has no ability to conceive, something is going to happen.
Kuna jambo linaenda kuzaliwa.
There's something that is going to be birthed.
Na wote tulioko hapa lazima kuna vitu vikazaliwe.
And who we are here, something must be born.
Sema haleluya.
Amen.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah. Must give birth.
Iwe ni kampuni lazima ikazae.
Whether it's a company, it must give birth.
Iwe ni ndoa lazima ikazae.
A marriage should give birth.
Uchumi wako lazima ukazae.
Your economy must give birth.
Na hata waliochelewa kiunoni lazima wakazaliwe.
And even the ones who have delayed, they must be born.
Mimi mwenyewe nimesema saa hii nataka nishauriane na mke wangu, sema amina.
Amen.
Tuzae watoto tena wawili mapacha, alafu niwaite liwalo na liwe. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Nataka nizae watoto mapacha, Anita, alafu niwape majina hao watoto mapacha, niwaite liwalo na liwe. Haleluya. Hey, kwa sababu tumeagizwa kuzaa.
Oh yes.
Tusizeeshane mjini, sema amina.
Amen.
Lazima kila mmoja akazae, maana kondoo wamebeba mimba, na hata yule aliyechelewa sahi atazaa, maana kinachoenda kuzaliwa ni baraka.
Because the flocks have bred. And even the one have delayed shall give birth. Because what is going to be born is a blessing.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Na we Mungu akakupe mapacha ya kampuni.
And may God give you twins of company.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Watakao kuhukumu waambie liwalo na liwe.
Naliwe.
Punga mkono kama unaanza kunielewa.
Wave your hands if you understand me.
Kumbe unanielewa sana mtani pale Mkulanga. Mtani wa Mkulanga naye ananielewa. Kwa hiyo bado ni mbishi na anataka kuzaa. Sema amina. Lazima tukazae.
We must give birth.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa na nyumba moja ikazae ya pili.
You had one house, it produced another one.
Ulikuwa na ya pili ikazae ya tatu.
You had the second one, it produced the third.
Yaani turuhusu hizi mimba zikafanye kazi.
We should allow these pregnancies to.
Yaani shetani hawezi kupita hapa kwa sababu lile jiwe limewekwa kando.
The devil cannot pass here because that stone has been put aside.
Kisima kimebaki wazi bila utaratibu, ili kila kondoo anayeingia anywe, atoke ameshiba.
The well is open so that every sheep that enters should drink and should come filled.
Sema amen. Atoke ameshiba. Sema haleluya.
Should come filled.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Anda mchungaji kiongozi akazae.
Even the church pastor should give birth.
Bwana asifiwe. Glory Riwa akazae. Wakazae.
Should produce.
Mzee Hosea akazae. Amen.
Amen.
Nani hataki kuzaa hapa?
Who does not want to give birth?
Hauwezi kuzaa sasa. Usi unasumbua watu, oh, nimelala njaa nataka hela ya kula. Umeshazuia uzao, utakuwa hivyo hivyo. Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Lazima vitu fulani vikazaliwe.
Things must be born.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu lazima kizaliwe.
Something must be born.
Yakobo akabambua bambua zile fito zikawa na rangi mbili tatu, alafu akatia kwenye kile kisima.
He peeled the sticks, and then he put it on the well.
Alafu kondoo wakaja kwa majira yale.
And sheep came according to their seasons.
Na ukumbuke tangu alipovunja ule mfumo
And remember, since he broke the law
wa watu kusubiri kondoo sijui ng'ombe wakanywe mpaka saa 10 tu, alivunja huo utaratibu.
for the people to wait for the flocks to gather, he broke the law.
Siku hiyo wakanywa saa 7.
That day they drank at 1.
Kuna jambo lilikuwa limezuia kwenye maisha yako uwezi kufanikiwa.
Something has prevented something in your life. You You cannot prosper.
Leo tumevunja hiyo sheria.
Today we have broken that law.
Tumevunja hiyo sheria.
We have broken that law.
Na neno hili likawe ushuhuda kwenye maisha yako.
And may this word become a testimony in your life.
Nasema hiki kisima lazima kondoo wakanywe.
This well, the sheep should drink.
Baraka zako lazima zipokee.
Your blessings, you must receive them.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Na wewe uzae mapacha, utatafuta jina lako.
And you must produce twins. Amen.
Ila mimi wa kwangu wataitwa Liwalo na Liwe.
Na liwe.
Nimemuudhi mtu hapa? Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Biblia inanishangaza mimi.
The Bible amazes me.
Huyu amekutana na Raheli, Ibilisi akaingilia kati, akazuia, akageuza mfumo, akakubali kuingia gharama, akakubali kuingia nini?
He has encountered with Rachel, and the devil intervened. And he turned the system. He paid the price.
Gharama, kwa ajili ya kupata alichokitaka.
He accepted to pay the price so that he may get what he wanted.
Watu wengi ni waoga wa maisha, sema amina.
Many people fear in life.
Hawakubali kuingia gharama ili aweze kupata kitu.
They do not accept to pay a price so that they may get something.
Yakobo alikubali gharama ili apate anachokitaka.
Jacob accepted the costs so that he may get what he wanted.
Kuna watu ni waoga wa maisha, wanaogopa kuingia gharama.
There are people who are very fearful. They fear to enter into price.
Yaani unakuta mtu ana mtu wake labda ni mchumba, lakini hawezi hata kumgharimia.
You find they cannot even use a cost.
Sema amina.
Say amen.
Hawezi kumpa pesa, hawezi kumpa vocha, hawezi.
He cannot give her money.
Amekomaa tu, mchumba wangu, mchumba wangu. Wakikutana wao, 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 umekuwa ambulance. Unatakiwa uingie gharama, sema amina.
You need to pay a price.
Lazima uingie gharama.
You must pay a price.
Yakobo aliingia gharama.
Jacob paid a price.
Hutoi hata hela ya vocha, umekomaa tu.
You not even give money for vote.
Wow, wow. Pita barabarani umewasha taa tukuelewe.
Wow, wow.
Kizuri kinagharimiwa.
What is good should be paid upon.
Jamaa akazama miaka 7. Nasema akaingia miaka 7.
He entered into 7 years.
Kuna kitu mimi nasikia kwenye ulimwengu wa roho.
There's something I hear in the spiritual realm.
Hao watu ambao ni waoga
Those people who are afraid of working, they're afraid of doing a business.
wa kufanya kazi, waoga wa kufanya biashara, hao watu ambao ni waoga, au pengine wana ujasiri fulani lakini maisha hayabadiliki.
Those people who are afraid, or maybe they have a certain boldness, but the life does not change.
Ninasikia nifanye maombi
I feel that I should do a prayers on Tuesday.
Jumanne ya kesho kutwa, niwamwagie maji ya kisima kila mmoja, ile ya mamlaka, ile nguvu ya mamlaka.
I should pour water so that to open the authorities, that power of authority.
Na maji hayo nitamwaga kwenye miguu, alafu nitamwagia mikononi.
And that water, I'll pour them on the foot and on the hands.
Na leo naanza kuyaombea maji ya kisima.
And today I'm starting to pray for the water.
Hayo maji yamejazwa nguvu sana, lakini siku ya Jumanne kuna kitu nitafanya asubuhi.
That water is full of power. But on Tuesday I'll do something.
Unahitaji kupata mpenyo kwenye biashara.
You need to get a breakthrough in business.
Usizuiwe na pepo la aina yoyote.
Not be stopped by any kind of demon.
Unahitaji kuwa na amani kwenye ndoa yako.
You need to have peace in your marriage.
Unahitaji kupata kazi mahali ambapo wamekwama wengine.
You need to get a work where others have stuck.
Njoo Jumanne asubuhi.
Just come on Tuesday.
Njoo Jumanne asubuhi.
Come on Tuesday morning.
Kama Mungu wangu aishivyo, ukoo wako utakuwa wewe ndio wa mfano.
As my God liveth, you will be an example in your clan.
Kwenye familia wewe ndio utakuwa mfano wa kuigwa.
You will be an example in your family.
Inua mikono yako yote miwili.
Lift your two hands.
Inua juu mikono yako yote miwili.
Lift up your two hands.
Nataka Roho Mtakatifu akuone sahihi kwamba wewe ni miongoni mwa watu waliobarikiwa taifa hili, ya kwamba huwezi kuzuiwa.
I want the Holy Spirit to see you, that you are among the people who are blessed, that you cannot be stopped.
Hakuna kinyamkera kitakachozuia.
Nothing can stop you.
Na anayekufitini kwenye ajira yako afe kabla ya wakati wako.
And whoever is doing evil in your business should die prematurely.
Anayekuzibia kwenye biashara aondoke huo mtaa kabla ya wakati.
The one who stops in your business should leave that street at once.
Inua mikono ukiwa umeinyoosha juu.
Lift up your hands while stretching them.
Mwambie Bwana, ninawaaga wabaya wangu.
And tell the Lord that I'm waving.
Mwambie ninawaaga wabaya wangu.
I'm waving to my enemies.
Hakuna atakayenizuilia kwenye mafanikio.
No one can stop me in my success.
Waliokuroga miaka 20, waliokutafuta kwa hali ya uadui, anza kuwaaga kwa mikono yako.
Those who have bewitched you 20 years, those who have seeked you in enmity, just wave them by your hands.
Anza kuwaaga kwa mikono yako.
Wave them, wave to them.
Anza kuwaaga kwa mikono yako.
Just wave to them with your hands.
Hata umaskini uage kwa mikono yako.
Even the poverty, just wave to it.
Nasema uage na umaskini.
Wave it.
Aga roho ya madeni.
Just say bye to poverty.
Aga roho ya kukataliwa.
Just say bye to the refugees.
Aga roho ya umaskini. Kuna ugonjwa umeng'ang'ania mwilini.
Just wave it. There's an illness that has stuck.
Inua mikono yako uage.
Lift up your hands.
Najua kuna ugonjwa umekung'ang'ania.
There's an illness that has stuck.
Kuna mambo yamekung'ang'ania.
There's a thing that has stuck to you.
Unatamani kuyaacha lakini unashindwa.
You want to leave them, but you fail to do so.
Anza kuyaaga.
Start to wave to them.
Anza kuyaaga.
Start to wave to them.
Ninaona ukivuka nje ya nchi.
I see you crossing borders.
Ninaona ukipelekwa kozi na serikali.
I see you being
Ninaona ukifanywa kuwa mwalimu wa wengine.
You are being a teacher to others.
Ninaona ukifanywa kuwa mwalimu wa wengine.
I see that you're being made a teacher to others.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Haujanielewa ninachosema.
You have not understood what I'm saying.
Haujanielewa ninachosema.
You have not understood what I'm saying.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Nataka maisha yako yabadilike.
I want your life to change.
Nataka mambo yako yabadilike.
I want your things to change.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hujainua mikono yako, Bwana akakubariki.
Just lift up your hands.
Nasema Mungu wa mbinguni akakubariki.
May God bless you.
Atakubariki mwenyewe wala sio malaika.
May God bless you.
Atakubariki yeye bila malaika.
May himself bless you.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema kile unachosikia.
Just say what you feel.
Kuna mtu moyo wako umeinama.
There's a person your heart has bent.
Kuna moyo wako umeinama.
Your heart has bent.
Na kuna kitu umekuwa unafanya.
And there's something that you've been doing.
Mungu ananikumbusha kuna miujiza miwili ameifanya juzi kwenye maisha yangu.
God is reminding me. There are two miracles he has done in my life.
Amefanya miujiza fulani ndani ya wiki moja.
He has done a certain miracle within 1 week.
Akafanya muujiza ambao sikutegemea.
He has done a miracle which I did not expect.
Mungu ananikumbusha nikwambie, yeye anayenitendea mimi yuko tayari kwa ajili yako sasa.
God is reminding me to tell you, the one who is doing to me, he's ready for you now.
Ukiwa umeinua mikono yako, uwe na lugha nzuri ya kusema.
While you have lifted your hands, just have a good language to say.
Umekuwa na utumishi mdogo na unategemea kuwa mtumishi mkubwa, na maono yako ni makubwa, na uko hapa madhabahuni.
You have had a small ministry and you're expecting to be a big minister, and your vision is so wide, and you're on this altar.
Mungu ananiambia kuna kitu anataka kufanya.
God is telling me there's something that he wants to do.
Uingie kwenye agano, ufanye agano naye.
To enter into covenant, do a covenant with him.
Yeye ni Mungu wa kweli, atatimiza maono yako.
He is a true God. He will fulfill your visions. Yes, Lord.
Uwe na neno la kusema.
Just have a word to say.
Usifikiri ukimwambia mtumishi ni zaidi ya kusema sasa.
Do not think it's more than to say now.
Kuna kitu nakisikia ndani.
There's something I feel inside.
Na hao watu niliowataja, unaipiga piga miayo, Roho wa Mungu ananikumbusha tena, hakikisha unapata yale maji kwa hali yoyote ile.
And these people that I've mentioned, you're yawning. The Spirit of God is reminding, make sure you get that water in anyhow.
Wewe unayefumbaga macho unaona vitu vinakimbia kama vinyuzi nyuzi vinapita vinaenda kushoto na kulia.
When you close your eyes, you see like waves. It's like waves, things passing right to left.
Sijui jambo hili ni Roho ananiambia.
This is the Spirit telling me.
Haya maji utatumia isizidi siku 7.
You'll use this water not more than 7 days.
Hilo tatizo litapotea kwenye maisha yako.
That problem will go away.
Na ule mpango wa kuleta upofu kwako hautatokea.
And that plan that wants you to be blind will be removed.
Hautatokea.
Cannot happen.
Roho wa Bwana anasema.
The Spirit of the God is telling me.
Kuna mtu mmoja, kisigino chako cha mguu wa kulia huwa kikifika chini, kile kisigino kunakuwa kama kuna mwiba ndani.
There's one person, your foot, when it reaches down, that anchor, it's like there's a thorn inside.
Na matokeo yake umekuwa unatembea kwa uoga, ukitaka kuepusha kukanyagia kisigino hicho.
And suddenly you're walking fearfully so that you may not step on it.
Ni kitu ambacho kinawinda uharibifu.
It's something that wants to bring destruction.
Nataka uchukue maji yale na wewe utawaelekeza wakupe mafuta, alafu kuna namna nitakusaidia.
I want you to take this water and you'll direct them to give you oil. And there's somehow that's going to help you.
Mwingine umekuwa unatokwa uchafu sehemu za siri,
Dirt is coming from your vagina.
na ni jinsia ya kike, na harufu hutoka mbaya sana kwenye maeneo ya tumbo lako.
You're a woman. And there's a smell coming.
Na kuna wakati unasikia kama joto kwenye tumbo, kunakuwa kuna joto kubwa sana, na unasikia kama madonda ya tumbo, lakini mara kadhaa umepima wamesema huna madonda.
And sometimes you feel hotness in your abdomen. A hotness. And you feel as if it's ulcers. But you have examined it, you have not seen ulcers.
Na lile joto linaposhuka sehemu za siri, kunatoka hewa mbaya sana.
And when that hotness goes down to your genitals, there is an odor that's coming.
Bwana ananiambia waombe watumishi mfumo wa mafuta wakuelekeze, tuondoe hiyo kesi kabla ya kansa ile shingo ya kizazi.
The Lord is telling me, ask the servants and ministers oil so that we may remove that cancer, cervical.
Tuondoe ile kabla ya shingo ya kizazi.
So that we may remove that cervical cancer.
Kuna mtu mmoja umeombea binti yako kwa hali fulani ya maumivu
There's one person, you have prayed for your daughter in pain,
na imekukosesha amani.
and it has taken peace from you.
Kuna kitu naona lazima ufanye, alafu Mungu atakupa furaha.
There's something I see you must do, and then God will give you joy.
Ukiwa umeinua tu mikono yako, niseme na mtu mmoja sasa tena ambaye alikuwa amefanya mambo mazuri hapo nyuma
While you have lifted your hands, I want to speak with someone here that did good things back In the days,
na Na ukawa umefelishwa na mtu fulani ambaye ulimwamini kwa roho yako, akakufelisha eneo fulani, na tangu hapo umepoteza amani na mtu.
and somebody failed you, that you believed him with all your heart, and he failed you in a certain area. And from there you do not have peace with him.
Bwana ananiambia kwenye utulivu huu muamini yeye peke yake.
The Lord is telling me, in this stillness, just believe in him alone.
Mwanadamu anabadilika, lakini Mungu habadiliki.
A man can change, but God cannot change.
Kuna baraka zinakuja.
There's a blessing coming.
Uwe mwaminifu kwenye zaka, Mungu atakuinua tena, atafidia vilivyoharibiwa.
Just be faithful in tithe giving, and God will lift you again. Will recover what has been destroyed.
Nataka niombe kwa ajili yako.
I want to pray for you.
Baba, katika jina la Yesu, ninashukuru kwa ajili ya neno lako.
Father, in the name of Jesus, I thank you for your word.
Ninashukuru kwa ajili ya kazi hii kubwa.
I thank you for this big work.
Asante kwa ajili ya kusanyiko hili.
Thank you for this gathering.
Ninakushukuru kwa ajili ya wale ambao umesema kwa siku ya Jumanne unaotaka kubariki miguu yao, unaotaka kutia baraka kwenye mikono yao, kuwamwagia maji ya kile kisima na kupeleka miujiza kama iliyokuwa kwa Yakobo.
I thank you for those who have spoken about Tuesday, that you want to anoint and bless their feet, that you want to bless their hands, to pour the water of that well, and to bring the miracle as it was to Jacob.
Baba, ninaomba neno hilo likaendelee kuishi kwenye fahamu zao, wakujue pia we Mungu wa kweli, kwamba ndio uliyemsaidia Yakobo ukamfanya kuwa taifa kubwa na akawa taifa teule, na kwenye uzao wake ukamzaa Lawi, na huyo Lawi akamuinua Musa, na huyo Musa akakomboa taifa.
Father, I want that word to live into their minds, so that they may know you, the true God, that you're the one who helped Jacob, and you made him a big nation, and he was the chosen nation, and from his generation, and you brought Lawi, and that Levi, he lifted Moses, and that Moses, he redeemed the nation.
Ni wewe Mungu uliyeyafanya hayo.
It is you, God, that did all those.
Ni wewe Mungu uliyenitetea mimi kutoka kwenye maisha ya ajabu.
It is you, God, that fought for me from that life.
Leo umeniheshimisha.
And today you have honored me.
Ni wewe Mungu uliyenipa marafiki wazuri, uliyenipa watu wa kunipenda, na hata tukafanya mambo makubwa.
It is you, God, that have given me good friends, have given me people to love me, and we did big things.
Ni wewe Mungu uliyeniheshimisha kwenye mji huu wa Dar es Salaam, ukaniinulia watoto wenye akili.
It is you, God, that have given me honor in this city of Dar es Salaam and lifted me children who are mindful.
Ni wewe Mungu utakayefanya kwao.
It is you, God, that will do to them.
Ni wewe Mungu uliyenitoa mavumbini kwenye ukoo wangu, ikiwa hakuna mchungaji wala mwinjilisti wala shemasi kwenye ukoo wangu tangu mababu na mababu, ukanipa utume nilionao.
It is you, God, that have brought me from the dust, from my clan. There were no pastor or no evangelist or no usher from my clan, from generation to generation. And you've given me the apostolic that it is in me.
Ni wewe Mungu utakayefanya kwao.
It is you, God, that will do to them.
Na dua hii iambatane nao wote walioamini kukanyaga hapa.
And this prayer, may it go together with them that have believed and stepped here.
Na achilia hicho kibali kwenye maji ya kisima yatakayopita kwenye nyayo zao siku ya Jumanne na kwenye viganja vyao, ili wakishika fedha zihesabike bila koma, zikikaribia kuisha ziongezeke maradufu.
I release that favor from that well that will pass to their feet on Tuesday and in their hands, so that when they hold money, should be mount. When they are about to be finished, should increase abundantly.
Ukiwa umeinua mikono yako, natamka neema kwako, natamka ushindi kwako, natamka kibali kwako, natamka mafanikio kwako.
While you have lifted your hands, I speak grace to you. I speak victory to you. I speak favor. I speak prosperity.
Ni wewe Mungu uliyesema nami nikasema na watu, na umewapelekea majaribio kwa ajili ya kununua chombo, ukatie wepesi kwenye maisha yao.
It is you, God, that have spoken to me and have spoken to your people, and you have given to them tests so that they may buy. May you give them easiness in their lives.
Kila atakayenunua chombo hiki
Whoever that buys this instrument
asipate shida chini ya jua, asiwe kwenye foleni za kuona madaktari, asiwe kwenye foleni za kununua sanda, asiwe eneo la kuchonga majeneza, asiwe eneo la kusaidia watu ambao wanaharibu mali.
should not get any problem under the sun, should not be in a journey to go to the doctors, should not be in a way of buying funeral, should not go to buy coffins, should not help people who will destroy things.
Mali zake zikaishi mpaka vitukuu.
His possessions should live until generation to generation.
Amen.
Amen.
Shalom.